Moja ya stori mwanafamilia Wasafi Online ambazo zimetrendi katika mitandao ya kijamii, update ambazo zimetrendi sana ni update ya DIAMOND Platnumz bana. Tukumbuke siku ya jana DIAMOND Platnumz bana alikuwa kwenye show Portugal huko Afro Nation, lakini stori hiyo hatuizungumzii kwa sana. Sisi tunazungumzia issue ambayo ameposti katika Insta story yake ambayo ilikuwa inasema ya kwamba mtu kama DIAMOND hatatokea tena. Mtu kama DIAMOND hatatokea tena. Ameposti story hiyo ambapo ilikuwa na picha tatu akiwepo yeye mwenyewe DIAMOND Platnumz, Marioo na HARMONIZE bana. Katika posti zake ambazo ni nyingi katika Insta story yake bana, moja ya posti ni hiyo, kwa sababu ameposti picha nyingi, ameposti show yake hiyo ambavyo alikuwa anakinukisha katika show hiyo huko Portugal, Ureno huko bana, alivyokuwa anakinukisha bana, amekinukisha kweli, ameliwakilisha nchi. Ni msanii pekee ambaye alikuwa anatoka East Africa kuwakilisha kwenye Afro Nation bana, unaona bana. Lakini tuachane na story hiyo, sisi tudili na story ambayo tumeamua kukusogezea ya kwamba mtu kama DIAMOND hatatokea tena. Ukienda kwenye Insta story ya DIAMOND kule mwisho, nadhani ni picha ya mwisho ya pili kutoka mwisho kwenye Insta story yake ndo ameweka hiyo, huku akiwa amesindikiza na wimbo Binadamu bana, unaona bana. Lakini story hii tukaja tukafuatilia kwa ndani, story hii imeanzia wapi? Tukagundua imeanzia Times FM. Times FM kwenye mitandao ya kijamii wanaita Times FM TZ. 100.5 Times FM bana, unaona bana, Dar es Salaam, kwa Dar es Salaam ni 100.5, lakini bana wameirefusha, wameandika kwa kirefu zaidi, na sisi tukaona tukusogezee, tusio wachoyo, tukaamua kwenda kunukuu ambacho wamekiandika. Walianza kwa kuweka hizo picha na kuandika kwamba mtu kama DIAMOND hatatokea tena, mtu kama DIAMOND hatatokea tena. Kisha wakaendelea kwa kusema ya kwamba tumebarikiwa wasanii wengi, lakini DIAMOND anabaki kuwa msanii bora kuwahi kutokea kwa miaka 13 katika mziki wa Bongo Flava, akicheza miguu yote miwili inayomfanya abaki kuwa juu siku zote. DIAMOND Platnumz kwa miaka 13 tumebarikiwa wasanii wengi, lakini DIAMOND kama DIAMOND atabaki kuwa bora. Unaona bana, aliendelea kwa kusema ya kwamba DIAMOND ni mwimbaji na mtunzi mzuri wa mziki mwenye uwezo wa kushindana na wasanii wa mataifa ya nje. Msanii ambaye amechukua tuzo nyingi na miongoni mwa wasanii wanaolipwa fedha nyingi katika utumbuizaji jukwaani bana. Tunakubaliana kabisa DIAMOND ndo msanii wa kwanza Tanzania kulipwa pesa nyingi. Hamna Mtanzania yoyote ambaye anaweza kumfikia DIAMOND kwa kulipa pesa nyingi kwenda kutumbuiza show, yani show kwa bei ya show. DIAMOND ndo mtu pekee ambaye ana bei ghali sana kuliko wasanii wote unaowafahamu waliopo nchini Tanzania bana. Unaona, aliendelea kwa kusema ya kwamba amekuza na kuinua vipaji vipya vya wasanii wachanga, hata kuwainua wale aliowakuta katika game kwa namna moja ama nyingine, kama sifa tumpe kama inavyostahili kupewa bana. Amekuwa akiinua vipaji vya wasanii wachanga na wale aliowakuta kwenye game kwa namna moja au nyingine. Sifa tumpe kama inavyostahili jamani. Tusimwone wivu, tumpe sifa kama inavyostahili. Lakini huyu hapa aliendelea kwa kusema kwamba mafanikio kimziki na nje ya mziki basi jamaa kayapata na anaendelea kukaza, maana game ina wapinzani sana. Wapo wasanii ambao wanafanya vizuri sana, HARMONIZE, Marioo, hawa ni miongoni mwa Watanzania katika kupeperusha bendera ya nchi katika mataifa ya nje. Hawa ni miongoni mwa Watanzania ambao wanaipeperusha bendera vizuri katika mataifa ya nje. Marioo, HARMONIZE na wengine kibao, lakini hapa ametolea mfano watu wawili, Marioo na HARMONIZE. Unaona bana. Lakini aliendelea kwa kusema ya kwamba sanaa ya Bongo Flava inakuwa kwa kasi sana kulinganisha na miaka ya nyuma. Utaona tofauti, wapo vijana wa kuwaangalia kwa jicho la tatu, sio swala la kuwapa muda bali kuwasupport ili game izidi kukua.
ili game izidi kukua zaidi ya hapa ilipo bana. Wapo vijana ambao ni wa kuangalia kwa jicho la tatu, unaona bana, ni jambo tu la kuwa support, sio kuwapa muda tena, labda tumpe muda tumwangalie. Unaona, sio swala hilo bana, ni jambo tu la kuwa support bana, unaona. Lakini baada ya nani hiyo watu wamekuja wakaweka komenti nyingi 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 nyingi, akiwemo DIAMOND mwenyewe Simba. Simba alianza kwa kusema ya kwamba DIAMOND Platnumz, ishara Mwenyezi Mungu atubariki nasi industry yetu ifanikiwe kwa kiwango cha juu zaidi. Ishara industry yetu bana, ifanikiwe. Tunamwomba Mwenyezi Mungu industry yetu ifanikiwe kwa kiwango cha juu zaidi, kisha akaweka mikono ya shukrani bana. Lakini Bongo Trending naye alikuja akaweka mikono ya shukrani, lakini huyu hapa yani kabisa haja huyu hapa alikuja yani kabisa hamjakosea, Simba ni mmoja. Hamjakosea, Simba ni mmoja tu. Unaona? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwa hiyo mnataka kusemaje? Kwa hiyo mnataka kusemaje? Lakini huyu hapa hata mimi hakuna atakayetokea kama mimi. Huyu hapa alikuja akasema Bosco alisema hakuna atakayetokea kama mimi. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba hakuna kama DIAMOND na hawezi kutokea kama yeye. Huyu hapa alisema hakuna kama DIAMOND na hawezi kutokea kama yeye. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mmekosa vya kuposti, mmekosa vya kuposti. Lakini huyu hapa alikuja akasema acheni kukatisha tamaa watu, acheni kukatisha tamaa watu. Kulikuwaga na wakina Mr Nice, kitakuja kizazi kingine kutoka pamoja. Kulikuwaga na kina Mr Nice, lakini kitakuja kizazi kingine kutoka pamoja. Lakini akaweka emoji za kulia. Lakini huyu hapa alikuja akasema na yeye asiwabanie wenzie, na yeye asiwabanie wenzie, tatizo anabana sana wenzie, wakitaka kutoboa anabana ili sifa zimwendee yeye peke yake. Anawakilisha alafu anaweka kinyongo. Anawakilisha alafu anaweka kinyongo. Maana hapa ni msemo ule wa kwamba mtu anakuombea mafanikio alafu akishapata mafanikio, ukishapata mafanikio anaanza kuanzisha chuki. Unaona bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba kwani yeye alitokea wapi? Watakuja wakali zaidi yake. Kwani yeye alitokea wapi? Atakuja wakali zaidi yake. Lakini ila mmekosea, Rayvanny mbona hamjamweka? Marioo ana maajabu gani ya kumzidi Rayvanny? Mmekosea, mbona Rayvanny hamjamweka? Marioo ana maajabu gani ya kumzidi Rayvanny? Lakini mtoa posti akili hana, Mungu ndo kamleta na atamleta mwingine zaidi yake. Hebu acha kuingilia mambo ya Mungu, we hujui kesho bana. Naona bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema atatokea sana, kwani yeye alitokea wapi? Atatokea sana, kwani yeye alitokea wapi? Kazaliwa kama wengine, hajadondoshwa toka mbinguni. Acheni mambo ya ujinga bana. Unaona, lakini huyu hapa alikuja kama uko, lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba unaona from Rock City kitaa cha Nyegezi bana. Unaona, alikuja akasema ya kwamba hakika hakuna simba mwingine tofauti na huyo bana. Lion King of Africa DIAMOND Platnumz, ila alipigwa. Lion King of Africa DIAMOND Platnumz ila alipigwa. Ujinga wa either degree kabisa, ujinga wa hawa ambao hawana degree. Lakini katolewa kimziki na DIAMOND. Marioo TZ katolewa kimziki na DIAMOND, au nyie Times FM acheni uhuni bana. Marioo katolewa mziki na DIAMOND, nyie Times FM acheni uhuni bana. Kuna lakini huyu hapa alikuja akasema da, inauma sana pale unapomwona mtu yupo katika renki ya mafanikio alafu ukija kuambiwa ukweli unaanza kupinga bana. Unaona mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, kama ni sifa tumemwagia nyingi za kutosha za kutosha DIAMOND kwa kuliwakilisha taifa letu. Je, ni kweli hakuna DIAMOND mwingine atakayekuja kutokea katika maisha yetu? Weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Je, ni kweli alichokiposti DIAMOND na Times FM ni kweli hamna DIAMOND mwingine anaweza kutokea katika maisha haya?
Weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndo habari ya mjini. Kama hujasubscribe channel yetu, naomba subscribe kwa kugusa maandishi mekundu aliyoandika subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele guse mara moja, utakuwa umejihakikisha kuwa wa kwanza.